Bwana, niliwaambia juzi hapa kwamba kuna watu ambao damu zao haziguswi, na zikiguswa bwana, yani mayowe yanasikika katika pembe zote za dunia, na mmoja wao watu ni kama Albert Ojwang, kwa sababu ni lini uliona rais bwana anachangia familia milioni 2 ambao wamepatikana na msiba? And pia si ajabu kwamba huenda akaattend au dignitaries watumwe waende wakaattend na wasome speech ya Rais William Samoei Arap Ruto. E bwana, shukran sana Rais Ruto kuweza kufikia kwa Mkenya aliye chini, mwananchi wa chini zaidi, na kusaidia hii familia.
Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
E bwana, hizi milioni 2 zingekuwa zinaweza kubadilisha uhai. I'm sure this family could have traded that 2 million with the life of their boy. Lakini sasa ni kwamba uhai hauwezi rudi tena. E bwana, ili rais usitoe milioni 2 tena katika familia nyingine ambayo itakuwa imepoteza mtu wao katika njia ambayo ni ya kutatanisha na isiyoeleweka, basi naomba sana bwana, wale waliohusika wachukuliwe hatua kali za kisheria, na bwana, ili sitokee hivi tena, basi mambo yakuwe tight sana, yani as in watu wawajibishwe. If this Ojwang's case inaweza kuwajibisha watu, utachanga tena milioni 2. That's a lot of money, Mr. President.
Baba Ojwang alireceive phone call from the one and only President William Ruto. So much is trending, sijui nianzie wapi nimalizie wapi, lakini in short nikupatie vitu vinaitwa bits and pieces of what imekuwa ikitrend jana peke yake, imekuwa na drama shungu nzima. Number one, DIG ama Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat ame step aside. Amesema kwamba ame step aside ili kuallow uchunguzi ufanyike. That's number one thing that is trending. Upande wa pili pale naona Baba Ojwang alireceive phone call from the one and only President William Ruto kumwambia kwamba pole na pia kumwambia kwamba mchango wangu wa 2 million shillings naleta kwa familia isaidie katika maziko.